Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Wewe mtazamaji wa Mpenja TV ambaye kwa hivi sasa umechukua muda wako kuitazama Mpenja TV hapa YouTube, asante kwa kuendelea kutuamini. Sisi ndio kitovu cha michezo yote ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania, tunakuwekea hapa. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, tunatumia jina moja tu, Mpenja TV. Kafollow account yetu kwa ajili ya kupata updates mbalimbali tunazokuwekea masaa 24 ya siku katika siku 7 za wiki na siku 30 za mwezi, lakini pia kwa siku 300 na zaidi za mwaka mzima. Tuko hapa kwa ajili yako kujua masuala yote ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio, misiri ya farasi, mwenye kichaa. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutuamini. Leo hii majira ya usiku saa 2 kamili pale katika mji wa Tripoli nchini Libya, watetezi na wapeperushaji wa bendera ya Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club watakuwa wageni wa Al Ahly Tripoli, moja kati ya timu kubwa, timu bora na timu yenye uwekezaji mkubwa pale nchini Libya. Macho na masikio yote ni pale Libya kwa Watanzania kuona namna ambavyo Simba Sports Club watapeperusha bendera katika kombe hilo la shirikisho. Nikukumbushe tu kwa takriban misimu mitano sita, Simba Sports Club hawajawahi kushiriki kombe hili la shirikisho, na sasa huu ni awamu nyingine kwa Simba kuonyesha makali yao katika kombe la shirikisho. Tumezoea kuwaona Simba Sports Club wakiwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na mara zote wamekuwa wakiingia hatua ya makundi na muda mwingine kuingia mpaka fainali, robo fainali, lakini hawajawahi kubahatika kwenda nusu fainali kwa kipindi kirefu. Vipi kwenye kombe la shirikisho? Washabiki wa soka, mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla wote wanaona na wataona na wanatarajia kuiona Simba ambayo imesukwa na vijana wengi wa kimataifa na kitaifa kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club, lakini bila kusahau bendera ya Tanzania. Nikumbushe tu kwa detail kwamba Al Ahly Tripoli ni moja kati ya timu kubwa pale nchini Libya, na timu hii nikumbushe toka Januari 28 haijawahi kupoteza mchezo wowote wakiwa pale nyumbani. Januari 28 walicheza na Al Ittihad Misrat. Hii ni mechi ya ligi ya Libya na walishinda goli 2-1. Kutoka hapo Al Ahly Tripoli hawajawahi kupoteza mchezo wowote wakicheza katika uwanja wao wa nyumbani. Nikumbushe mechi hii ya Al Ahly Tripoli itapigwa saa 2 kamili usiku. Simba Sports Club inayoongozwa na kocha Fadlu Davids South Africa amesema wanaenda kucheza na moja kati ya timu ngumu, timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, timu ambayo imetoa kiasi cha fedha na wamefanya usajili mkubwa ikiwemo wa mshambuliaji Mabululu, moja kati ya washambuliaji Mnamibia ambaye amefanya mambo makubwa Afrika kuanzia AFCON iliyomalizika, lakini hivi karibuni kwenye michezo ya timu ya taifa ya Namibia ambayo inapambana kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco, Mabululu mchezo wa mwisho kabisa pia ameipatia timu yake goli moja. Hivyo tunazungumzia moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji wa hali ya juu kabisa. Mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka, bila kusahau kwamba Simba Sports Club kikosi chao chote kimekamilika pale nchini Libya. Nazungumzia wachezaji ambao wametoka kwenye timu za taifa, wote wameungana na timu pale Libya, wakitokea kwenye nchi mbalimbali, wakakutana Uturuki kwa pamoja na wale waliotokea Tanzania na wakaelekea Libya kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa ni wa nguvu na wanaweka focus katika mchezo huo. Baada ya mchezo huo, weekend ijayo Simba watakuwa Dar es Salaam kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Libya. Hivyo Watanzania wengi wanaiombea mema Simba, pamoja na mimi mtangazaji wa Mpenja TV tunaiombea mema Simba ili kupata ushindi mzuri pale, ama ikiwezekana kupata suluhu ili kuja kujimwaya mwaya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo jana Young Africans walipata ushindi mwembamba goli 1-0 ugenini dhidi ya timu ya CBE ya Ethiopia, moja kati ya timu inayomilikiwa na benki kubwa kabisa ya kibiashara pale nchini Ethiopia. Ushindi wa goli hilo lililofungwa na mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza.
Young Africans hawakucheza kwa makali hayo kutokana na uwezo wa CBE. Viwango vyao ni tofauti kwenye renki ya Afrika, lakini ukiangalia kiwango alichokionyesha Yanga jana si kiwango cha kuridhisha. Magoli mengi ambayo walikosa siku ya jana, lakini pia inampa nafasi mwalimu Miguel Gamondi kuja kurekebisha kwenye mechi ijayo. Ahmed Ali ni msemaji wa Simba Sports Club, jana amesema kwamba mchezo wa leo utakuwa ni moja kati ya mchezo mgumu, kwani Al Ahly Tripoli sio timu ya kubeza kama nilivyokujuza hapo awali, lakini amesema ushindi ni sehemu ya plan ya sehemu ya mipango yao wao kama Simba. Na Simba jana walifanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ambao watachezea mechi hii leo, uwanja wa Tripoli International Stadium majira ya saa 2 usiku walifanya mazoezi ya mwisho kukiona kikosi kinakuaje, kikosi kitakuaje kwa siku ya leo, na naamini mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi mambo yatakuwa sawa bin sawia. Na hebu tuangalie namna ambavyo mwisho ilikuwaje, mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo, hali ya timu ilikuwaje katika kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli leo majira ya saa 2 usiku. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi. Asante kwa Luge da Pablo kwa kuandaa video hii.
One jump, touch, touch, and go. Come on. Up, up, good, yes. Up. In between, in between, good, good. Touch, right on it, right on it, right on it. Up, we go, good, good. Yeah, yeah, yeah. Up, up, yes. Side. Go round, go round. Yeah, what's it? Up, yes. Good. Come. Okay. One holding A, open up and we go. Got two more actions. Last one, you go inside, yes. Go round, Mukwala.